Je, wewe umechoka?
Are you tired?
Haleluya.
Hallelujah.
Usichoke.
Don't be tired.
Mungu amekuitia mema.
God has predestinated you for good things.
Silaha kubwa ni kumpenda yeye Mungu.
The greatest armor is loving Him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mithali
Read for us Proverbs
10.
10.
Usichoke.
Don't be tired.
Usichoke.
Don't be tired.
Tafuta haki ni ipi, tenda hii.
Seek for the righteousness and execute the same.
Usiogope mabaya.
Don't fear evil.
Wewe jaribu, wewe tenda haki.
You just do righteousness.
Maana kinasema chuo, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia.
Because the Bible says, what one fears which is not righteous is what will come unto.
Lakini mwenye haki, wenye haki watapewa matakwa yao.
But the righteous shall be given their own needs.
Tena anasema kisulisuli kinapokuja,
Again, he says, when waves come,
mwenye haki hata asiye haki utaona hayuko.
the unrighteous won't be there.
Lakini wenye haki watakuwa na msingi wa milele.
But the righteous shall have eternal foundation.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama huna vingi, wewe tenda haki tu.
Even if you don't have plenty with you, you do righteousness.
Watu wakitoa vyao vingi, wewe nawe chako kichache toa hivyo.
When people give their plenty, you to the little you have, you still offer.
Watu wakitubu dhambi zao, wewe nawe huo humo ndani.
When people repent their sins, be in there repenting your sins.
Wakifikia kupona na wewe utapona.
When they attain healing, you'll also be there.
Wakifikia kuona amani nawe utaona amani.
When they attain having peace, you'll also say peace.
Maana Mungu wetu hana upendeleo.
Because our God is not biased.
Msiwe watu wa kuogopa mabaya.
Don't be people who fear evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Waogopa kufilisika na hutendi haki.
You fear bankruptcy, yet you don't do what's right for you to do.
Waogopa kuanguka katika biashara zako na hutendi haki.
You fear falling and being and languishing in your business, yet you don't do what's right for you.
Una mke humtendei haki.
You have a wife, you don't treat her good.
Wamwacha njaa.
You leave her without food.
Una mume humtendei haki.
You have a husband, you don't treat him good.
Huku waogopa kufilisika, waogopa mabaya kuja kwako.
You fear bankruptcy at the same time. You fear evil coming your side. No, no, no.
Tusomee Mithali 10 mstari wa 24 mpaka na 5.
Read for us Proverbs 10, 24 and 25.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele.
Basi.
The fear of the wicked, it shall come upon him, but the desire of the righteous shall be granted. As the whirlwind passeth, so is the wicked no more, but the righteous is an everlasting foundation.
Anasema aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, lakini wenye haki watapewa matakwa yao.
He says the fear of the wicked is what will come upon him, but the righteous shall be granted their desires.
Kisulisuli kikishapita, asiye haki hamtamuona, lakini mwenye haki ni msingi wa milele na milele.
Once the whirlwind passes, one who is not righteous, you won't see him. But the righteous is the everlasting foundation and everlasting.
Kitapita kweli kisulisuli, hata ufikirie ataanguka pale,
The whirlwind will pass by truly, till you think it'll be dropped down somewhere.
ufikirie kesho utamuona hayuko.
Thinking maybe tomorrow I won't see him.
Kitakuja kisulisuli katika biashara zako,
A whirlwind will come to your business,
katika maisha yako, nyumbani mwako, uone amani hamna, badala ya amani uone ni vita.
in your own life, in your own home. You see no peace around. Instead of peace, but wrangles instead.
Lakini wewe tenda haki, penda ndugu, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
But you do what's right for you. Love, brethren. Follow peace with everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho
Tomorrow,
hiyo vita havitakuweko tena.
the battles won't be there anymore.
Kitakuja kisulisuli, maana visulisuli viko huja, hata watu waseme
A whirlwind will come because whirlwinds are there. They normally come. People to say, that is it, this brother has done.
ni basi ndugu yule, dada yule ni basi yule, biashara ile yaenda ile, amani ile yaenda ile,
This is enough for this sister here. This business is going down. This peace is perishing here.
yule atahama kesho, nyumba ile hatakaa tena.
This one will abandon this house, he no longer stay there.
Vita hivyo vilivyo nyumbani mwake hivyo, huyo kama ni mimi sikae hapo.
The battles he has in his home, this man here, if he told me I can't live in such an environment.
Ni kisulisuli kimekuja, lakini kinasema wenye haki ni msingi wa milele.
There's a whirlwind coming. But it says, the righteous is everlasting foundation.
Katikati ya kisulisuli hicho cha nyumba haina amani, lakini utende haki.
In the midst of the whirlwind, no peace in your house, but do what's right for you.
Tafuta jibu la amani, unene, usilipize mabaya.
Seek for polite response and speak back. Don't pay evil.
Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo katika Bwana Yesu Atakupigania, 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 maana yeye ndiye mtetezi wa wanyonge.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, in the Lord Jesus, shall fight for you. He shall fight for you. He'll fight for you. He shall fight for you. Because he is the defender of the weak.
Huyo Mungu ndiye mtetezi wa wanyonge.
God is the defender for the weak.
Haleluya!
Hallelujah.